Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ya kibabe, mechi dume, mechi ambayo imekutanisha miamba wa soka barani Afrika kati ya Young Africans kutokea ardhi ya Tanzania na Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini kwenye ardhi ya Nelson Mandela aka kwa Madiba, na dakika 90 zikitamatika kwa timu hizo kuibuka bila kupata mabao, na hivyo ikawa lazima kwenda kwenye mikwaju ya penati, na hapo ndipo Young Africans wakatolewa kwa penati 3-2. Lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo lilitokea ndani ya dakika 90. Bana, kuna balaa hapo. Mimi naitwa Swax ID, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, na kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi una vitu na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka. Sasa mjadala mkubwa ni kuhusiana na goli ambalo Young Africans walilipachika kwenye dakika 90 za mchezo wakiwa wanacheza na Mamelodi Sundowns, lakini mwisho wa siku referee wa mchezo akakataa na kusema kwamba hilo sio bao. Wachezaji wakasema basi refa nenda kaangalie kwenye VAR ujihakikishie kama hili ni bao au sio bao, lakini mwisho wa siku refa akasema hili sio bao na mpira hauendi kati, hivyo ubao wa matokeo ukaendelea kusomeka 0-0. Sasa baada ya mechi kutamatika kumekuwa na mambo mengi sana. Moja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumzia hilo hapo ni pamoja na aliyewahi kuwa rais wa bunge la Afrika Mashariki kwa maana PAP, lakini kwa hivi sasa pia huyu ni mbunge wa Shinyanga mjini anaitwa Stephen Masele. Yeye amekuja kutoa tafsiri ya sheria na kusema kwamba Yanga bado anao nafasi ya kwenda kukata rufaa CAF kuhusiana na kilichotokea kwenye mchezo huo. Sasa Masele ameeleza kwamba Yanga au amewashauri Yanga kwamba wanaweza kukata rufaa kupitia kifungu cha sheria za mpira za CAF kifungu namba 16 ambacho chenyewe sasa kinapinga kitendo cha masuala, kinazungumzia masuala mazima ya kukataliwa kwa goli. Kwa hiyo kama watakata rufaa, maana hicho kifungu kitazingatiwa, na matokeo yake ni kwamba kama kanuni hiyo itafanyiwa kazi, basi Yanga wanaweza wakapewa nafasi ya matokeo ya mchezo husika. Lakini pia kifungu hicho kinazungumzia kuhusiana na utawala na upangaji wa matokeo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama itajulikana kwamba labda kuna mtu amehusika kupanga matokeo ya mchezo au kuna mtu amehusika katika kuonesha utawala mbovu, basi hukumu yake inakuwa ni matokeo kupokonywa kwenye hiyo timu na anapewa mpinzani. Kwa hiyo kama CAF wakifanya review ya kutosha, kaona kwamba hii game kuna mtu alipanga matokeo au kuna klabu ilihusika na upangaji wa matokeo, basi manake ni kwamba faida inakuwa ni kwa Young Africans. Sasa je, Yanga wenyewe watafanyia kazi ushauri ambao ameutoa Stephen Masele, ama na wao wataamua tu kukaa kimya na maisha yaendelee? Kiukweli kumekuwa na utata mkubwa sana kuhusiana na bao hilo, kwa kuanzia vyombo vya habari vya ndani ya Afrika Kusini kwenyewe, Tanzania na hata barani Afrika kote, kwa sababu mechi hiyo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Lakini kwa upande wake kocha Miguel Gamondi wa Young Africans ameweka wazi kabisa msimamo wake kwamba hajafurahishwa kabisa na uamuzi ambao referee aliufanya, kwa sababu ameamua kuwapoka haki yao kama Young Africans. Hakuna mtu ambaye hajaona kwamba lile sio bao, lakini mwisho wa siku ni kwamba refa yeye ameamua kutumia nguvu yake Na kuwapa machungu Young Africans. Ameeleza wazi kwamba kama itatokea hata kuna mtu anasema kwamba Yanga hawakustahili kupata ushindi kwenye mechi hiyo, basi yeye anaweza akazima hata hiyo TV yenyewe, kwa sababu anaamini kila mmoja ameshuhudia na kila mwenye macho ameona kitu ambacho kimetokea pale Pretoria, South Africa. Kwa hiyo kwa afya ya mpira wa Afrika ameshauri kwamba marefa wajitahidi kuwa fair kwenye mpira na waache timu inayostahili kushinda ishinde badala ya kuishia kupanga matokeo ambayo mwisho wa siku yatakuwa hayaleti afya kwenye soka la Afrika. Na vile vile ameongezea kwamba amepongeza wachezaji wa Young Africans kwa kujituma kama ambavyo walikuwa wamewaelekeza kama kocha mkuu. Kwa hiyo anaheshimu kitu ambacho amekifanya na anatambua wazi kwamba thamani yao kwa hivi sasa barani Afrika ni kubwa zaidi, na ndio maana hata vyombo vya habari wengi au vingi, waandishi wa habari wengi wanawatetea kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini mwisho wa siku mpira ni mchezo wa makosa, mpira ni mchezo ambao unaambatana na machungu mengi, mpira ni mchezo ambao unaambatana na hisia ambazo zimebeba furaha na machungu, kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Young Africans na Mamelodi Sundowns. Ukiangalia mpaka hivi sasa, maana yake ni Sundowns wenyewe wanasomeka kwamba wamequalify kwenda nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na Young Africans wenyewe wakihesabiwa kwamba wanatakiwa kurudi Tanzania kujiandaa kwa ajili ya mashindano yajayo, labda tu kama itatokea kitu kingine, kama ambavyo sasa wanasheria wanajitokeza na kushauri Yanga kwamba afanye kitu gani. Nimeona pia baadhi ya viongozi wa kisiasa na wao pia wakishauri kwamba Young Africans wakate rufaa basi ili goli likafanywa review, ili hata kama hawatapewa ushindi lakini basi referee apate kuwajibishwa. Nimeona wengine pia wakiposti picha za rais wa CAF Motsepe, kwa sababu unajua kwamba Motsepe mwanzoni of course yeye ni boss, aliwahi kuwa boss pia kwenye timu ya Mamelodi Sundowns. Baadaye alivyokuwa rais wa CAF basi ile timu akaiacha kwa mtoto wake. Kwa hiyo bado kuna conflict of interest hapo katikati, wengine akimtag na kusema kwamba bana, timu yako hii inaonekana refa wako huyu kama mtoto wako hivi bwana, ndio maana ameamua kuinyima Young Africans bao. Kwa hiyo hivi sasa anazungumza mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na kama mnavyojua Tanzania hakuna jambo dogo. Yaani Watanzania kwenye mitandao ya kijamii wakiamua kukuandama bwana, lazima useme, yani lazima ujute. Mwisho wa siku bwana, we mtazamaji unaweza kuniambia hivi kwa ulivyofuatilia mechi Young Africans unaonaje kiwango chao, na je lile lilikuwa ni bao au sio bao? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, lakini pia kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza ili uwe unazipata taarifa zetu kwa wakati.